Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, Waheshimiwa mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar mliopo hapa, mawaziri, naibu mawaziri, mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mabalozi wa nchi mbalimbali. Katika grupu la mawaziri ni pamoja na ndugu yangu wa Kenya, jirani yetu. Waheshimiwa mabalozi mnawakilisha nchi mbalimbali mliopo hapa, waheshimiwa wawakilishi wa vyombo vya Umoja wa Mataifa ambavyo tunafanya kazi pamoja na tumefurahi kuwasikiliza hapa. Mmetuahidi mtaendelea kushirikiana na sisi katika kutafuta maendeleo. Makatibu wakuu wa wizara, watendaji wakuu wa vyombo mbalimbali, viongozi wa chombo hiki, jumuiya hii ya nchi za Kiafrika inalojishughulisha kupunguza tatizo la uhaba wa umeme katika bara letu la Afrika. Mheshimiwa mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye nimeambiwa unasubiri kwa hamu umeme kutoka Songwe, ndivyo alivyoahidi mkuu wa mkoa mwenzio, lakini hata Mtwara na sehemu zingine Kigoma tunasubiri muingize National Grid, basi tatizo hili la umeme lipate kupungua katika nchi yetu. Sitaki kuendelea kutaja, nimalizie wanavyosema wenzetu kwamba tu itifaki imezingatiwa. Kisha sema itifaki imezingatiwa, hata wale hukuwataja wameshakusamehe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nimepewa kazi hapa ya kukukaribisha wewe uongee. Lakini jambo la kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru. Kukushukuru kwa niaba ya wizara inayoongozwa na Naibu Waziri Mkuu kwa kukubali mwaliko wao huu. Sisi mawaziri wako tunajua una kazi nyingi, ndio maana hata tukitaka kukupata booking yake tunafanya hata miezi miwili kabla. Kwa hiyo tunashukuru sana kukubali kuja katika kufungua mkutano wetu huu. Nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wajumbe na wageni wetu kutoka nchi mbalimbali mliokuja katika mkutano huu. Sisi Tanzania tuna historia ya kupenda Uafrika wetu, ya kupenda bara letu la Afrika. Chama kilicholeta uhuru Tanzania bara, chama cha tano, ahadi moja ilikuwa inasema binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. All human beings are my brethren and sisters and Africa is one. Ndivyo alivyotulea baba wa taifa, ndivyo alivyotulea mzee Abedi Amani Karume. Ndio maana wote wawili hawa walihudhuria mkutano wa Pathmaker Mwanza, walihudhuria mkutano Ghana, ambao Waafrika walikutana kuzungumza namna kulikomboa bara letu. Kwa hiyo mimi nataka niwapongeze sana mlioanzisha chombo hiki. Naambia huu mkutano ni wa 10, na nashukuru kwamba na sisi katika waandaaji hii ni mara ya pili, na msemaji mmoja hapa anasema maandalizi yake ni makubwa kuliko yote. Natumai wanaoandaa mkutano ujao wamesikia na wao watafanya vizuri zaidi kutupiku sisi. Sisi wenzenu wa Tanzania tunalo deni kubwa la kutafuta umeme. Ilani ya uchaguzi ya chama chetu ilisema kila kijiji kiwe na umeme. Nafurahi kusema kwamba chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tumepeleka umeme Zaidi ya asilimia 97, 98, na mpaka kufika Disemba mwishoni tutakuwa tumefikisha umeme katika vijiji vyote. Hiyo ina maana gani? Maana yake ni kwamba mahitaji ya umeme sasa ni makubwa zaidi kuliko ilivyokuwa. Kwa hiyo wakati tunafikisha umeme kila kijiji, lazima tuongeze uzalishaji wa umeme. Nashukuru tena chini ya uongozi wa rais yetu, mradi wa kule Rufiji wa kuzalisha umeme unakaribia kukamilika, megawati zaidi ya 2000. Hatuna mradi kama huo mpaka sasa. Lakini leo niliposikiliza maelezo kwamba chombo hiki mnataka umeme Tanzania hapa mzalishwe megawati 5000, nikasema ikitokea hiyo sijui itakuwa bado niko hai. Tukifika huko tatizo letu Tanzania halitakuwa umeme, tatizo letu litakuwa labda miundombinu na ugawaji wa umeme. Mimi nimefurahi sana kuja katika mkutano huu. Tunawakaribisha sana wageni wetu. Naibu waziri amekuambieni tuna vivutio vingi vya utalii katika nchi yetu. Mnakaribishwa kutembelea baada ya mkutano huu, na safari nyingine mje siku mbili tatu kabla, hilo linawezekana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nilipewa dakika 5. Na mimi ni mwanajeshi, amri imeniamrisha isizidi dakika 5. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa Makamu wa Rais kukukaribisha uje uzungumze na wajumbe tuliopo katika ukumbi huu, uje uzungumze na Watanzania wenzako, uje uzungumze na Waafrika wenzetu. Karibu sana.